Kuna watu hulala majumbani haswali jamaa, haswali jamaa, kisha kile sema jamaa sunna tu. Kama ni sunna tu ingewachwa hapa katika vita, watu wapate tabu kwenye vita, waswali hivi kwa ajili ya jamaa. Mtu yuko na amani kabisa kwenye godoro lake, amewasha feni, amelala kabisa salatul fajri, hata siku moja haiswali na jamaa, hata siku moja. Kuna watu humu waishi humu humu mitaani humu, ukitaka kujua utawajua Ijumaa, Ijumaa tu, Ijumaa peke yake utawajua. Hata siku moja aswali salatul jamaa. Na pengine wengine si mbali, wengine waishi majumba ambao karibu karibu tu, hakuna gari wapanda, lakini haswali salatul jamaa kabisa, isipokuwa labda Jumaa ama labda mkeo amkere, basi bwana wewe waswali kama mimi, wewe unketi kama binti, wewe waswali nyumbani tu, kero gani ile? Acha nende. Ndio mwana siku moja moja. Ndio wengine sasa ukiona hapa wafikiria wansafiri. Salamu alaykum, ulikuwa wapi wewe? Nipo. Upo hupo, mwanamume mzima uswali jamaa, mwanamume mzima. Sisi tunajua wabuyutuhunna khairun lahunna, nyumba ni bora kwa wanawake kuswali. Yasikitisha sana wallah, kwa mtu akubali yeye kuwa katika kuingia ubuyutuhunna khairun lahunna, ukakubali wewe kuwa na sifa ya kike kike, kuwa wewe waswali nyumbani. Ikiwa imetokea dharura, masala mengine, amepitikiwa na usingizi, lakini kuna watu ni ada yake haswali swala na jamaa. Hiyo ni swala ya wanawake kuswali nyumbani, si ya wanaume. Na kuna dalili nyingi, lakini hii iko wazi. Kama salatul jamaa si lazima, ingewachwa hapa, ingewachwa katika vita. Yani tizama, wengine waenda kukabiliana nani, waonaje maadui wangevamia? Yani wale wangepigana na hao waendelea kufanya nini? Kuswali huku nyuma. Wako tayari kusimama na mapanga yao vitani kwa ajili ya huku nyuma. Kisha waja watu baadaye, na washaona haya yaliyofanywa Mtume sallam na masahaba, waja kusema kuwa si lazima bwana salatul jamaa. Kila siku alfajiri yeye kitandani pale, sujada yake iko ubavuni. Huyu ni afadhali yani, yuwaswali, alhamdulillah, yuwaswali. Akimaliza assalamu alaykum assalam, hiyo swala yenyewe usiulize vile ilivyofupishwa. Yani hata hana kazi, yuwabingiria tu hivi, sio ajibwaga tu hivi, ndio ashafika kitandani. Zile adhkar akizileta azileta huko, ashaanza kufanya nini? Kuvuta usingizi. Subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, huku yualala, ndio assalamu alaykum wa alaykum salam. Sheikh, uliswali alfajiri? Niliswali. Wapi? Nyumbani. Siku ya pili nyumbani, siku ya tatu nyumbani. Ya akhi, khafu Allah. Hasa salatu alfajri ya jamaa, mwaidhulumu salatu alfajri. Salatu alfajri watu wengi sana wakosa salatu alfajri. Kwa ikiwa wewe kidume kweli, swali alfajiri na jamaa. Kuna mijitu wenu wa machuma na nini, ajifanya yeye hakuna kama yeye, ukimwona ajifurisha furisha huko, kujifurisha kwako wewe kiboko yako salatul fajri. Kama ni kweli wewe njoo swali alfajiri, si kujivimbisha vimbisha. Ujivimbisha nini? Nenda kaswali alfajiri na jamaa. Zile nguvu zako zile unazotumia, swali alfajiri maa jamaa. Yani subhanallah, hayo ukiyazungumza ni mengi sana. Pengine watu wengine waweza kukasirika wakiambiwa, lakini ndio ukweli, ni swala za wanawake jamani, nyumbani. Khallukum rijal, kuweni waume, swalini na jamaa. Wanawake ndio sheria imewaparusa kuswali majumbani. Sasa wewe unayeswali majumbani ujue swali swala kama nani? Kama wanawake. Usikasirike, ndio ilivyo. Wabuyutuhunna khairul lahunna, ni Mtume sana alisimama neno, wala si mimi wala si wewe. Sasa wewe wataka swali jamaa, utaki bakia nyumbani uswali kama wanawake, tena ufanye jamaa pia, si vibaya pia. Utasema kuna mke wangu mimi, sio wampenda sana mkewe, swali basi huko. Ndio wanavyofanya. Wallahu almusta'an. Sallallahu alaihi wassalam.